Mitaa imetulea, mitaa imetukuza na mjini au tuseme mji, tuseme mtaa. Tuko Tandale kwa ajili ya kuongea na wananchi kuhusiana na sakata zima la Harmonize pamoja na Linah, kwa sababu kazi zetu zote zinauziwa mtaani na hawa wa mtaani ndo wanajua nini kile ambacho wasanii wafanye ili tasnia yetu iweze kubadilika, na fikra za wananchi zinaweza kuwa mchango mkubwa sana kwa wasanii wetu ili kuendeleza industry ikawa kubwa zaidi internationally na Tanzania. Lakini mjini Tandale wadada wanamwambiaje Harmonize kwa sakata zima, alafu tujue na wakaka watamwambiaje Linah na issue nzima haya Harmonize aliyoifanya. Basi tuje tuongee na wananchi tujue basi wana kipi cha kuwashauri wasanii wetu wa sasa Harmonize pamoja na Linah, na labda wao wanaongelea nini kuhusiana na hii issue. Jamani, habari zenu? Wazima? Mambo?
Poa kabisa.
Mzima kabisa. Unaitwa nani?
Nasra.
Nasra. Labda jina lako maarufu ni nani?
Nasra 6.
Nasra 6. Na ili ambalo tunalisikia hili la Masha linatokea wapi?
Wamenipendea sababu ninaziwa kama lake.
Liko wapi?
Si unaliona?
Ziwa kama la Masha. Eh bana, sakata zima la Harmonize pamoja na Linah umelisikia?
Nimelisikia.
Hebu mwambie kitu Harmonize. Labda una kitu gani cha kumwambia Harmonize? Ukiambia leo mshauri Harmonize kitu.
Mimi namshauri asiforce mapenzi. Kwanza inabidi mwanaume mzima uwe na haya. Mwanaume unakurupuka na kumfuata mtu na starehe zake, kumbeba, kulazimisha mapenzi, unataka nini? Kwanza umetembea na mama, umetembea na mtoto, unamfuata shemeji, unataka nini? Mimi nasema ndio wanaume wasungo. Na mwanamke alofundwa ili kutembea na mwanaume msungo. Aangalie kwanza anapita mtu mzima huyo kama konokono alikosa gamba, anataka nini? Mwanaume huyo, mwanaume kabisa huyo, mwanaume kabisa anaforce mapenzi. Anashindwa kutongoza wengine. Anahangaika midole kaa kisheti kichokosa sukari kajaliwa michumvi, anataka nini? Mimi na leo inaniuma huyo, ningekuwa naye karibu ningemfundisha adabu. Maana kutana na wanawake wa huku kabisa huyo. Hajawahi.
Huku mngemfanya nini mwanamume kama huyo?
Huyo ile sura ambayo kwangu ingegeuka charanga. So apata zile vijola watu watengeneza charanga wanaweka shanga. Mimi ndo kwangu angegeuka hivyo. Unafuataje? Unafosije mapenzi? Mtu akasema sikutaki. Kwanza mimi shemeji yako. Nimetoka na kama tuseme kaka yako, unafosi nini kwa mfano? Unataka nini? Kama unagundu sema, baharini wasema kunaoshwa kadibe mule. Ukitoka nuksi umeziacha, wakuja kubeba wengine. Na wengine akaenda kuacha kuja kuchukua, unataka nini haswa? Mkaa pembeni. Ujifunze mwanaume, ujifunze. Uone wenzao wanavyoendelea na maisha yao. Unaishia kunenepa kama kipipa cha gongo kinatokota hapa, inatokota na mkaa mawe. Unataka nini? Mimi nasema ajifunze. Ajifunze haswa.
Ukiambia sasa labda umshauri kitu sasa Harmonize, unaweza ukamshauri nini?
Mimi namshauri kwanza kwa maisha yalivyokuwa magumu saa hizi, angetulia kwanza, angeshirikiana na watu kuangalia hilo soko liloungua linaendeleaje. Maana yupo hivyo, mimi sina mshauri tu atulize akili, afanye maisha yake. Maana sasa hivi hadi mtoto mdogo anaanza kujenga. Yeye mtu mzima atakani ataisha kupanga au kajenga?
Hiyo sijajua, labda uongozi wake.
Basi wamshauri wenzie mabodyguard wale wote wamsimamia, wamshauri ajenge. Naweza akili kawa sawa tu, kwanza chini afanye maisha yake. Asifuatilie watu hawamtaki, watu na shepu zao mjini hapa. Si akatafute magodogodo.
Magodogodo ndo manini yeye?
Hao ndo hao hao wenzetu na si wamechubuka chubuka kwa miguuni miguuni ndo hao hao.
Wewe mkorogo sio vitu vyako kabisa.
Situmiagi mimi rangi yangu asina jikubali.
Na mrembo hasa.
Mungu kanijalia, nashukuru Mungu kanipaziwa hili, sijui niseme ndugu yake Masharafu, sijui mdogo wake, si shoga yake, ndio hivyo hivyo.
Leo hii labda wewe Harmonize akija labda akasema bwana sasa kutokana na hiyo bwana mimi nimekuelewa nataka niwe na wewe. Unaweza kumkubalia?
Hapana. Siwezi. Kwa mapenzi ya wasanii siyawezi.
Ina shida gani mapenzi ya wasanii?
Nimekutembea na leo kesho nimekuacha kwenye magazeti tumeonekana sie. Baada ya kambila tuonani, hapana siwezi.
Kabisa yani uelewi hiyo kitu.
Sielewagi, wanachanganya akili yangu.
Lakini mpenzi wako wa sasa?
Mimi boda boda boda.
Au unaelewa sana.
Nena sana.
Wana tofauti gani na wanaume wengine wa boda boda?
Sasa sio hivyo hivyo, akiniletea buku napokea, nikitaka hela pupa itanipa shida.
Hebu basi waambie kitu wananchi kutokana na hiki kilichotokea leo.
Mimi nawaambia tu wamshauri wa Harmonize. Wakae naye chini wamshauri, atulize akili, afanye maisha yake, kama kuoa aoe, kama kutafuta yani ulionene kwanza upungue. Maana mnene mpaka basi, kutembea una kizunguzungu. Apungua, mshauri hivyo ndo nachokisema.
Haya bwana, wewe hapo unafanya nini wewe kazi yako?
Mie hapa nasaidia kuuza miogo.
Ambayo labda ikifika jioni unaingiza kama mtonyo wa bei gani hivi kwa siku?
Hivyo hivyo tunajikokota kokota, hata faida unaweza kukuta zako 6,000 5,000 unaendelea na maisha. Najishughulisha.
Au sio? Pambana mama.
Asante.
Haya.
Sijazoea kudanga.
Lakini kuna dada mwingine hapa, dada mambo. Mzima.
Mzima.
Ulikuwa unachangia hapa mada. Hebu mwambie kitu Harmonize.
Mimi ushauri wangu tu afanye mazoezi. Simpendi alivyo. So Harmonize yule.
Sio type zako sasa hivi.
Kabisa kabisa. Kama Harmonize ndo simuelewi kabisa.
Hebu mwambie kitu kutokana na kitu ambacho amekifanya kwa Linah.
Kwa mwanaume anajielewa sio kizuri. Mimi naona kama sasa hivi anavurugwa au labda mapenzi ndo kaanzia kipindi hiki.
Kubwani.
Ukubwani. Kwa sababu kama angeanza toka utoto angekuwa na adabu. Amekuwa hana adabu, skendo zake za ajabu. Toka atoke WCB simuelewi hata kidogo. Amekuwa sio Harmonize yule tulomzoea na adabu. Sio Harmonize yule tulomzoea yuko mwenyewe yuko vizuri. Lakini sasa hivi mnenepa nenepa, utafikiria tembo alokabidhiwa poli.
Yeye nani anajiita tembo pia unajua.
Basi naona kakabidhiwa poli. Itakuwa kakabidhiwa poli, sio kwa unene ule. Ye kama msanii, kioo cha jamii, hebu kwanza ajitahidi kwanza hata kufanya mazoezi. Ile hali aliyokuwa nayo sasa hivi sio nzuri kwa msanii. Amoni Mondi, simuongelei kwa sababu hujaniulizia, lakini Mondi yuko vizuri. Kwamba sio kwa sababu eti hana hela. Hela anayo na pia anajua mwili wake anauwekaje kama msanii, anavutia hadi wengine. Sio yeye anakuwa mnene tu kila kukicha, sijui si ndo baga anakula ukubwani, sielewi.
Haki ya Mungu. Mimi nachoambia kwa ushauri wangu tu ajirekebishe kwa skendo zake mbaya. Kila leo Harmonize, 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 Harmonize. Ni nini sasa? Aache tabia yake sio nzuri.
Na atoe nyimbo mpya anatoa skendo kila kukicha.
Hataki kutoa nyimbo.
Nyimbo mpya mimi nzuri sijaiona, nasikia skendo tu.
Lakini juzi katoa nyimbo. Attitude katoa.
Naona wamesikia nyingine kama wewe ulisikia. Yaani kwamba haijabamba.
Attitude hoja isikie.
Sijaisikia na wala sijaiona na wala hata kama nikisikia nahisi kwa skendo zake hanivutii tena. Siwezi kumsikiliza wala kumuona, sihitaji. Kwanza sihitaji kumuona kwa unene wake na kumsikiliza pia nyimbo zake sizielewi. Amekuwa mshamba tuseme. Kiukweli tuache uongo kabisa. Harmonize ni mshamba. Ile nyimbo kajiimbia mwenyewe bila mwenyewe kujua.
Ushamba.
Ni yule ushamba ule kajiimbia mwenyewe ni ushamba toshi. Mimi ile nyimbo na inasikilizaga mwisho kile kipande kile. Mtu anaobishaga na muitaga mko asikiliza hapo. Nani mshamba hapa, Mondi au yeye? Kwa sababu ukirudi nyuma kwenye nani ya Mondi nyimbo zake zote hakuna hata moja alomchukua Harmorapa akamweka hapo, kwa sababu
Harmorapa Harmonize.
Harmorapa si ndio karata yake ile? Si ndio alofanana naye? Mbona Diamond hajawahi kumchukua kumweka Harmorapa kwenye nyimbo zake? Kwamba anaona ni ushamba. Mondi mjanja. Lakini yule alichokiharibu kumuingilia Mondi kwenye mambo yake. Maana huko unamfuatilia mtu. Ikiwa mwenzio akufuatilii, ndio ushamba wenyewe aloimba yeye. Alafu anamuita mwenzie mshamba. Wewe huoni kama wewe ndio mshamba?
Yeye ndo mshamba zaidi.
Zaidi, tena zaidi. Alafu sasa Simba alivyokuwa mjanja, hajataka kumuimba wala nini kumchukua Harmorapa alipize. Pale mimi ndo nampa big up yule kijana. Sio mshamba. Harmonize siku hizi amekuwa mshamba. Mtani wangu yule. Mshamba Makonde yule.
Kumbe yule mtani wako.
Kabisa kabisa.
Wewe mtu wa wapi wewe?
Mimi Mngoni.
Mngoni. Wangoni wa watu wa nini wa kanda huko ndo mambo yenu. Watu wa kusini hao.
Kabisa.
Embu sasa leo ukiambiwa labda Harmonize kaja hapa uongee naye kama mtani wako, labda watu wanaweza kuwa wanasema unaongea hivi kwa sababu ya utani, labda
Hapana, mimi siongelee utani hapa, niko serious kwamba anachokifanya sicho, sio namuimbaimba mtu na apunguze unene.
unene.
Kabisa, afanye mazoezi. Kikubwa mimi ule unene tu anaojiona yeye anatamba nao ajiita tembo, asikubali kukabidhiwa poli, kuna nyoka mule.
Na nyoka wajali tembo.
Hawa wajali soko lao balaa. Kuna nyoka. Kwa hiyo yeye asikubali yeye kuitwa tembo, neno akajiweka kama vile tembo kweli. Hapana, hayo ni majina tu kama anavyojiita Simba. Mbona mwenzie sasa avimbi? Na ni Simba yule, kwa nini asitutumke? Kwamba hataki kuendana na usimba kama yeye, kwa sababu anaitwa tembo, basi ndo anataka kuwa kama vile tembo kweli, anataka kutongoza mtu kitembo tembo kwamba njoo hapa, kamshika hivi tuondoke.
Sasa unakuwa analeta utembo, jina lake anataka likue kama vile tembo kweli. Ile tembo jina tu, sasa anaenda kuleta kama utembo kweli yani.
Kama wenyewe wenyewe.
Kama tembo kweli bila akifika kavuruga vuruga nyasi zote ndio yeye.
Kwa basi anabeba jina lake la tembo linasimamia kwenye vitu ambavyo anafanya sasa hivi.
Haipendezi.
Tusimlaumu sana.
Yes. Vitu anavyovifanya sasa hivi sasa ndo tembo kweli sasa. Ukiangalia unene na huo unani utemi, ukimkuta demu umembeba na mambo yake, huo ndo utembo sasa. Sasa jina hilo sasa hivi ndo limempendeza. Kwa ushauri mwingine kama vipi asiache mazoezi wa nini, aendelee vile vile.
Hivi sasa hivi akija unapita naye
Azidi kuwa mnene. Naenda naye wapi?
kabisa, yani sio mtu ambaye labda anaweza kukuvutia kwa sasa.
Labda kwa sababu kapaka bleach. Alafu kawa mnene.
Bleach kidogo ndio bleach inakuvutia.
Ile bleach labda ndio itanivutia kwa sababu mimi naona kawaida tu. Hata kama awe msanii, hata kama ana hela zake, hata kama ni wana wazifa huo wake.
Bleach yenyewe hata haijampendeza.
Ila Kajala alishamkatazaga ile.
Ameonekana kama kituko tu nani Uswahilini.
Kweli kama ni mpenzi wake Kajala amkataze tu.
Alikuwa
Amkataze, alikuwa nyatu nyatu. Alikuwa nao watu wanaachana, wasanii wanaachana.
hawaachani. Wanapasha viporo sana.
Kabisa kabisa.
Ila Kajala yeye mwenyewe alisema bwana, mimi nikiwa na Harmonize mtakuja kumuona Harmonize akiwa ameweka bleach. Sasa hivi ana bleach. Kwa hiyo mnamshauri bwana arudi kule kule kwa zamani.
Arudi tu kule kule, achane na bleach.
Au asuke.
Hata akisuka apendezi kwa sababu sura yake yenyewe haina mvuto.
Kama langu, alafu
Haina mvuto wa kusuka.
anasuka. Yaani yule ilikuwa kama vipi afuge dread tu. Yaani mimi nahisi zingempendeza na mwili wake ule akaushusha chini. Tusitukane kabila za watu, lakini kama vile kazaliwa na kabila nyingine. Vile vitu anavyovifanya kwanza apendezi. Hapo.
Masha, unamsikia shoga yako lakini?
Nimemsikia Harmonize na mapenzi ya kuku. Kinipiga mtama tu nimekupata. Mapenzi ya kuku.
Tembo.
Jamani, nilikuwa na wakazi wa Tandale ambao unajua Tandale wanakula vizuri sana. Tandale wanakula vizuri sana asubuhi, lakini watu wanakula nyama, wanakula roast fulani na vitumbua ama samcha. Unajua vitu vikali ambavyo hata
Weka sotojo hilo, sogeza hapo.
Mgeni wangu kumbe.
wewe ukutegemea labda kuvipata kwa sasa hivi, lakini watu wa Tandale wanakula, wana maisha mazuri. Hebu kama hapa viazi, kachumbali, chai. Wewe umekula saa ngapi bwana? Hii ni Global TV Online, jina langu ni Romy Jons, niko na Ajida OG. Kama nilivyokuambia kwamba tuko mtaani na tunataka kusikiliza wananchi wana nini. Jamani, ndugu zangu, asanteni sana, mbarikiwe. Masha, sasa mimi inabidi nikutafute siku nyingine nikupeleke kwa Harmonize.
Kapiga vitasa.
Unaogopa?
Si ule mwili unanitisha.
Tetema.
Kama kavaa koti la nili inaita bullet proof. Bullet proof sijui. Kavaa.
Haya.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.